Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, Juni 16, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti kutoka hapa studio zetu za J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu anaitwa Yusuf. Tunapewa udhamini mkubwa sana na KDK Accessories, Sullivan Provost Schools, lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Tanville Hotel, bila kusahau Clean Shave, wembe bora kabisa ambao unatengenezwa na madini super ya platinum. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Tunafahamu sasa hivi tayari NBC Premier League imetamatika, Azam Sports Federation Cup imetamatika, tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Tetesi tayari zimeanza, tukiona baadhi ya wachezaji tayari wamepigwa panga, lakini pia vilabu vingine kuachana nao, na pia tumeona kwenye baadhi ya vilabu kuachana na mabenchi yao ya ufundi, tukiangalia upande wa Azam FC, lakini pia Young Africans tikisiko kubwa sana limetokea benchi la ufundi kuanza kuvunjika au kugawanyika. Sasa leo magazeti Juni 16, 2023 yameandika nini? Fuatana nami, lakini pointi ya msingi usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. To follow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook, Twitter kama @jrmtitatv. Leo nina magazeti kadhaa hapa. Nina gazeti Mwanasport kutoka Mwananchi, nina gazeti Champion kutoka Global Publishers, gazeti Nipashe, lakini pia nina gazeti Majira na gazeti Habari Leo. Sasa tunaenda kuangazia vichwa vya habari ambavyo vimeangaza, bila kusahau pia timu ya taifa Taifa Stars Jumamosi, Jumapili hapo inaingia uwanjani dhidi ya Niger kwenye mchezo wa kufuzu African. Sasa vichwa vya habari vingi vimeandika pia kuhusiana na hilo, lakini tukianza na gazeti Mwanasport leo Juni 16, 2023 limeandika chuma kinatua. Kichwa cha habari kikubwa, chuma kinatua, Nabi atikisa mastaa, viongozi washusha wapya. Nabi atikisa mastaa, viongozi washusha wapya, ikionekana pale kikosi cha timu ya Young Africans ambacho wao Mwanasport wameandika pale, kuna Djigui Diarra, Juma Shaban, Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Lomalisa, Bangala, Aucho, Aziziki, Morrison, Tuisila, Maele, kikionekana pale kikosi, lakini pia picha kubwa sana ya Ibenge, lakini pia picha kubwa sana ya Mwalimu Nabi ndio ambayo inaonekana kwenye front page ya gazeti Mwanaspoti. Labda hizi tetesi za kuhusiana na Ibenge kutua pale kwa wananchi, wewe unazichukuliaje au unazionaje ukiona magazeti yanaandika kama hivi? Niachie maoni yako, itakuwa ya msingi sana. Ishu ya Nabi na Robertinho ilivyo, ishu ya Nabi na Robertinho ilivyo, gazeti Mwanaspoti leo linaandika hivyo. Habari hiyo unaweza kuipata kupitia nakala ya gazeti Mwanaspoti kiundani kabisa. Onana apewa miwili Simba, Onana apewa miwili Simba, gazeti Mwanaspoti leo Juni 16, 2023 linaandika hivyo. Unaweza kukamata nakala kamili ili uweze kujipatia habari hiyo kiundani zaidi. Rashford achukizwa Man City, Rashford achukizwa Man City, habari ya kimataifa. Hadithi ya usiku wa mauaji inaendelea pia kupitia gazeti Mwanaspoti. Vichwa vya habari vichache sana kutokana na tetesi za usajili ndizo ambazo sasa hivi zina break the headlines nyingi sana ni kuhusiana na tetesi za usajili. Tukija kwenye gazeti Champion siku hii ya leo Juni 16, 2023 lina vichwa vya habari vingi sana, lakini kichwa cha habari kikubwa ni kuhusiana na klabu ya Young Africans ikisema kwamba Yanga Sports Club kocha anayekuja atatikisa nchi. Yanga Sports Club kocha anayekuja atatikisa nchi, viongozi wajifungia kumjadili, CV za miminika, yumo Mslovakia anayehusudu soka la kushambulia, Kaze naye atikisa kiberiti. Kaze naye atikisa kiberiti. Jana kwenye mtandao wa Instagram niliweza kuona posti ya Haji Manara ambaye alikuwa ameiposti, alimposti tu Mwinyi Zahera. I say comment zilimiminika sana. So akilini mwangu kuna kitu kimekaa kusema kwamba Zahera inawezekana akarejea Yanga hata kwenye benchi la ufundi kuwepo. Mimi natufahamu, hebu tuone the way vile ambavyo itakuwa, kwa sababu hakuandika caption ya kutosha kuashiria chochote ambacho kinaweza kutokea. Kiungo Simba awashtua Yanga kwa Mayele. Kiungo Simba awashtua Yanga Mayele. Habari pembeni kabisa kule kwenye gazeti Champion linaandika hivyo. Kiungo wa mabao asaini Simba aondoka. Kiungo wa mabao asaini Simba aondoka. Gazeti Champion litakupatia habari hiyo kiundani kama utapata nakala kamili. Baada ya Nabi kusepa, Bangala naye huyo. Baada ya Nabi kusepa, Bangala naye huyo. Sasa hii ni habari kwenye gazeti Champion kiundani zaidi, kamata nakala. Bangala naye anataka kutimka kwa wananchi pale Jangwani. Mimi na tufahamu gazeti hili lina habari kamili sana humo ndani. Fagio zito la pita Simba, fagio zito la pita Simba. Tukiona baadhi ya benchi la ufundi wakiweza kuachana nao, kocha wa makipa tukiona ameachana naye, kocha wa viungo pia wakiwa wameachana naye hadi hivi sasa. Tetesi za usajili Ulaya, kamata gazeti Champion Juni 16 Ijumaa leo 2023, tutaweza kukamata utaweza kupata habari kamili kuhusiana na tetesi hizo za usajili. Moja kwa moja kwenye gazeti Nipashe leo Juni 16, 2026 limeandika habari gani? Likisema kwamba mtikisiko benchi la ufundi Yanga, mtikisiko benchi la ufundi Yanga, Nabi atimka rasmi, amvuta Kaze kocha wa viungo Afrika Kusini, Yanga kusaka mrithi wa Nabi, Yanga kusaka mrithi wa Nabi. Gazeti Nipashe leo linaandika hivyo. Simba yatua Al Hilal kumtaka Lilepo. Simba yatua Al Hilal kumtaka Lilepo, mshambuliaji hatari sana barani Afrika huyu ambaye anakipiga pale Al Hilal chini ya kocha Florent Ibenge. Sasa Simba, tetesi zinasemekana wanamtaka Lilepo. Simba wanataka kusajili mshambuliaji. Mashabiki wengi tukiwa tunapiga nao story huwa anasema Simba kwenye nafasi ya ushambuliaji wako vizuri, lakini uimara atakiwa kuongezwa, lakini walikuwa wanalilia sana kwenye pale safu ya ulinzi. Safu ya ulinzi inaonekana kama haijatimia, haijakaa vizuri. Wengi walikuwa wanalalamika kuhusiana na beki wao Mkenya Joash Onyango, lakini bado dirisha la usajili halijafunguliwa, dirisha kubwa, tutaona mengi sana, lakini sasa hivi ikiwa tayari panga limeanza kupita kwenye baadhi ya vilabu. Gazeti Majira limeandika kikosi cha Taifa Stars chawekwa hadharani. Kikosi cha Taifa Stars chawekwa hadharani, kambini full mzuka kuivaa Niger. Kambini full mzuka kuivaa Niger, mechi ambayo inachezwa Jumapili kufuzu fainali za African. Simba yaachana na Zakaria. Simba yaachana na Zakaria, limeandika hivyo, habari ndogo kabisa pale kwenye picha. Nabi afungasha virago Yanga. Nabi afungasha virago Yanga, taarifa ambayo ilitoka siku ya juzi usiku ambayo imeweza kutikisa sana kwenye tasnia ya soka la Tanzania. Kocha Nabi ambaye misimu miwili ameifanikisha Yanga kuchukua NBC Premier League, Azam Sports Federation, lakini pia ngao ya hisani, na msimu huu ambao 2022 2023 ameweza kufika mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la CAF, ambapo wengi hawakuwa na matarajio labda ya hivyo. Gazeti Habari Leo limeandika nini leo siku ya leo Juni 14, 2023, likisema kwamba Nabi aibomoa Yanga. Nabi aibomoa Yanga. Habari kamili utaipata kwenye peji ya nyuma ya gazeti Habari Leo. Lakini tukiona habari picha inaonyesha kikosi cha Taifa Stars, wachezaji wakiwa kwenye mazoezi Benjamin Mkapa. Tozo juu ya michezo ya kubahatisha. Tozo juu ya michezo ya kubahatisha, gazeti Habari Leo linaandika hivyo. Fina afurahia kuongelewa na Tulia Ackson, ukurasa 21, msanii huyo Fina. Lakini pia Kapombe Feitoto watemwa Stars. Kapombe Feitoto watemwa Stars. Hii ni habari ya michezo ambayo inaangaza zile fainali za kufuzu African, michezo ambayo inachezwa dhidi ya Niger. Tukiona kwenye kikosi Faisal Salum akikosa kikosi ambacho kilichopita alikuwepo, alipata nafasi, lakini pia Shomari Kapombe naye akikosa. Komenti yako ni ipi kuhusiana na hili ambayo tunaona kwenye internet limeweza ku break the internet kwenye mitandao ya kijamii kote huko, mjadala ukiwa ni Kapombe kukosa, hakudeserve kukosa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Leo nimekusogezea magazeti kadhaa, tukianza na gazeti Mwanaspoti, gazeti Champion, gazeti Nipashe, gazeti Majira na gazeti Habari Leo. Lakini kuna magazeti mengi sana ambayo yanaandika vichwa vya habari vya michezo. Unaweza kupita huko kote ukaweza kupata nakala hizo ukasoma habari kamili ili uweze kufahamu nini ambacho kimejiri kwenye soka letu la nyumbani na kimataifa kiujumla. Mimi naitwa Babu Wali, utaratibu ni meza magazeti kila siku asubuhi kupitia J&R Mtita TV. Niko na mwenzangu anaitwa Yusuf, yuko nyuma ya kamera, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani.
Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kama @SullivanProvostSchools, lakini kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Inakuwa ni vizuri sana, chagua shule bora. Sullivan Provost Schools ni zaidi ya shule. Kumbuka hii ni shule ya wavulana. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories. Hawa ni wakali wa kupimpu ndinga, kupendezesha ndinga yako. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Ukifika pale unaweza kujipatia seat cover za magari, wanashonea na kuuza. Kuna carpet za magari, kuna cover za kufunikia magari, kuna mziki wa magari, Android radio sets zote, spray kali za magari ambazo zina harufu nzuri na wala isiyoumiza. Lakini unaweza kuwafuatilia kupitia mitandao yao yote kijamii kwa jina moja tu la @k.d_car_accessories. Inakuwa ni vyema sana wachague leo kwa ajili ya kubadilisha muonekano wa gari yako au kuboresha muonekano mzuri sana wa gari yako. Lakini pia Clean Shave hawajatutupa mkono, wembe bora kabisa ambao unauzwa maduka yote nchini Tanzania, unatengenezwa na madini super ya platinum ambayo madini haya yanafanya uwembe kuwa na makali maradufu na madhubuti. Chagua leo Clean Shave ambao unapatikana kwenye kifungashio chenye nyembe 5 plus 1, yani plus 1 ya nyongeza. Utaona utofauti wake na nyembe nyingine. Unapokwenda dukani leo, sema nipatie Clean Shave na usiseme nipatie wembe, kwa sababu unaweza ukapewa wembe bora ambao unaweza ukapewa wembe ambao hauna ubora. Hao ndio wadhamini wetu ambao wanatupa tagi kubwa sana asubuhi hii ya leo Juni 16, 2023. Endelea kuwa nasi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama @JRMtitaTV kote, lakini pia Facebook tunapatikana kama J&R Mtita TV. Na pia karibu sana kutangaza nasi. Biashara ni matangazo, biashara ni kelele. Njoo tukupigie kelele kwa bei nafuu kabisa. Hapo kwenye bio yetu ya Instagram ukienda pale kuna mawasiliano yetu, lakini unaweza kufika ofisini kwetu Mikwambe Maliasili Kigamboni kwa ajili ya kuweza kuzungumza nasi na tukakutangazia biashara yako kwa bei nafuu kabisa. Kutoka makao makuu ya J&R Mtita TV, mimi sina la ziada. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.